Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu. Ukiangalia Simba ndio timu bora katika ukanda wa Afrika kwa sasa na ni mabingwa, wana mwendelezo mzuri katika michezo yao ndani na nje ya nchi. Mwendelezo wa matokeo sio mazuri kwa sababu tumepoteza, na sisi kila mechi inayokuja mbele yetu sasa hivi lazima tupate pointi 3 ili tukuangalia namna gani tunaweza kuinusuru timu kutoka hapa ilipo ili ibaki kwenye ligi kuu.
Pengine matumaini yapo ya Mwadui kubaki kwenye ligi kutokana na matokeo na mwendelezo kama unaendelea kuiona.
Kama tutaendelea kupoteza ina maana hatuna nani, lakini kama tutapata matokeo matumaini yapo. Kwa mechi bado zipo nyingi, tukipata matokeo tutashindana mpaka mwisho.
Mikakati gani uko nayo ya kiufundi sasa kuinusuru timu?
Ni kurudi kufanya kusahihisha makosa tuliyofanya na kutengeneza nafasi ili zile nafasi tunazotengeneza, kama leo tumetengeneza nafasi kama mbili hivi tu ziwe goli. Tukipata ushindi basi matokeo yanakuwa mazuri na tunaongeza akaunti ya pointi.
Mwalimu, tumeona mabadiliko ya kikosi tofauti, wachezaji ambao tulikuwa tumezoea kuwaona wakiwa ni regular starter wako kina Kapombe, Mjeveke hawajaonekana, pengine nini shida?
Hii ni timu ina watu wengi. Kwa hiyo kukosekana kwa mchezaji mmoja inawezekana injury, kiwango, vyote vinawezekana. Kwa hiyo waliokosekana ni kutokana na mfumo, aidha kwa sio mfumo rafiki kwa kuelekea kwenye mechi hii hapa, au wana matatizo mengine ya kinani. Lakini wachezaji wote wapo, kwa hiyo ni kubadilisha tu ili kupata matokeo zaidi.
Tuwapongeze kwa nafasi walioitumia hii.
Unaiona nafasi gani Mwadui katika mechi zilizobaki, tutegemee kubaki kwenye ligi kuu ama kujifanya daraja la kwanza?
Ya mkubwa Mungu, maana sisi kama wachezaji tunapambana na tunaamini bado hatujashuka, bado tuna nafasi ya kujitetea, naamini tutafanya vizuri na tutabaki.
Lakini nini mna yapi ya kuambia mashabiki wa mkoa wa Yanga? Sababu sasa timu ya Mwadui tunaona kama vile sasa hivi mmecheza mko chini sana, yani mko katika nafasi za mwisho sana. Nini cha kuambia mashabiki wa mkoa huu wa Shinyanga?
Mashabiki nataka niwatoe hofu, wazidi kutuombea Mwenyezi Mungu kwa sababu nafasi bado tunayo kujitetea. Naamini tutafanya vizuri, hatuwezi tukashuka daraja naamini.
Lakini leo mlikuwa na nafasi nyingi sana za kufunga magoli, lakini mlikosa zile nafasi. Nini tatizo hili?
Nadhani ni umakini wa striker wanapokuwa katika eneo la ufungaji. Nadhani next match itafanya vizuri.